Mambo ya madini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko pamoja na nyinyi sana. Yaani wala msiwe na hofu, na tumewasikia Barrick wameongea kule watatoa milioni 300 na nini. Sisi tunaisubiri. Wasipotoa dhahabu yetu hawaendi nayo airport. Sisi watu wa Nzega tunajua madhara ya uwekezaji. Na kwa kuwa Doto yupo hapa, waziri wa madini, kuna leseni za mtu anaitwa Mwabangu Mining. Kuna leseni za mtu anaitwa Resolute. Huyu Resolute aliondoka na bilioni 10 yetu watu wa wilaya ya Nzega, na Kigwangala aliwekwaga ndani kwa sababu ya hiyo bilioni 10. Na wakapigwa mawe, wakapigwa mabomu. Wamehangaika nayo sana. Kuna leseni zake zifutwe. Nitaka niombe serikali, na mimi nitumie nafasi hii kuendelea kuomba Mwandri aendelee kubaki mkoa wa Tabora. Mwandri aendelee kubaki mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mambo mengine, hii falsafa yake ya kusukuma, anasukuma mambo mengi kweli, na kuna mengine tunavutana naye sisi wawakilishi wa wananchi, na nataka nitumie nafasi hii kumuomba kale ka deadline alikotoa ka vitambulisho kule kwa wananchi ka tarehe 1, vile vitambulisho vya 20,000 20,000, nitaka niombe serikali, kwa kuwa hawa na ni ahadi yetu kusaidia watu wetu wa chini. Inawezekana mtu hana 20,000 ya kuilipa kwa mara moja. Tuangalie utaratibu ambao tutaweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuendesha ili watu waweze kulipa kwa installment ndogo ndogo, ili kuondoa kero hii kwa watu wetu. Dhamira ya Rais na serikali na ahadi ambayo wewe na Mheshimiwa Rais mliitoa mwaka 2015 ni kusaidia watu wanyonge, na mnaifanya kweli kweli, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo jingine ambalo nataka nikueleze, mwaka 2015 tuliahidi ujenzi wa high school, lakini tuliahidi kuondoa matatizo ya madarasa. Katika mji wa Nzega sasa tuna shule ya kidato cha 5 na 6. Tunaishukuru serikali. Tulianza sisi wananzengo ujenzi wa madarasa mawili, na mimi mbunge nikachangia, tukajenga bweni, tukaiomba serikali ikatupatia milioni 259. Naishukuru serikali, shule ile sasa hivi imeanza. Nachotaka nikuombe, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, ndugu yangu naibu waziri. Sekondari yetu ya Bulunde form 5 na 6 wanafunzi wameshafika, mchakato wa usajili unaendelea. Kwa hiyo kule wizarani waweze kusukuma. Kuna mapungufu machache Mheshimiwa Makamu wa Rais. Pungufu la kwanza iliyoko katika ile sekondari ni bwalo. Tunaomba fedha kwa ajili ya bwalo. Tukipata milioni 150, sekondari ile inakuwa imekamilika kabisa, na sasa watoto wako shuleni. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulianza ujenzi wa shule ya watoto wa kike. Huku kwetu Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyofahamu, binti na Mungu katujalia huku Nyamwezini, mabinti wazuri ni wengi. Kwa hiyo watoto wa kike mara nyingi kwenye enrollment wakati wanaingia darasa la kwanza mpaka form 1, form 2, form 3, wengine wanaishia njiani. Kwa hiyo tuliamua sisi halmashauri ya mji kuanzisha shule ya wasichana katika jimbo la Nzega. Tumejenga shule ya wasichana, tulianza wananzengo wenyewe kwa kujenga, tukaiomba serikali imetupatia fedha. Sasa hivi shule ile imekamilika na tunaitumia kwa ajili ya crash program ya miezi 3. Baada ya idadi ya wanafunzi waliomaliza darasa la 7 kuwa wengi, tumeamua kuifungua kwa dharura. Lakini shule ile ina upungufu wa mambo machache. Moja, tunaomba fedha kwa ajili ya nyumba ya matron.
Maneno Bwana ametoa na Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Ingekuwa ni hiyo. Kigongala, nimekuja hapa na mama Kigongala. Mimi sitaki kufanya mahubiri hapa wala sitaki kuingiza mahubiri mengine. Nataka kukuambia tu, Mungu amechukua mtoto wake. Yeye ndiye alikuwa. Msiba huu usikorofishe uhusiano wenu na Mungu. Mungu abakie pale pale. Wewe mwambie Mungu umeshafanya hivyo ulifanya. Itakuwaje, atazibaje nafasi hiyo na nini, anajua. Wewe songa mbele, dunda, wala asikutishe mtu, wala shetani asikutishe, wala mama mkwe wake na shetani asikutishe. Wewe mwambie umekwenda. Asante watu wa Mungu, mmecheka kwa sababu mtoto angerudi duniani angefurahi kutukuta tunafurahi, tunacheka. Na nasimama hapa Waziri wetu na mwakilishi wetu, mbunge wetu, kukupa pole wewe na mama pamoja na ndugu na marafiki wote. Muendelee kumtia moyo ndugu yetu, msimsanifu. Wakati huu ameinama, moyo umeinama, ni dhaifu, asianze kuhoja. Anayehojiwa ni waziri kule kule bungeni. Mungu hahojiwi. Mungu anakwenda kuvuna katika shamba lake, anachukua mahindi. Huwezi kumwambia kwani unakata mahindi. Sisimizi wa kupanda hapa, ufike mahali ukasema nitaondoa wale walioniuma tu, unawavuruga wote.
Tulipokea taarifa ya msiba huu tukiwa Arusha na wenzangu, pia kuna naibu waziri Kanyasu, na binafsi taarifa zile zilinichoma sana kwenye moyo wangu. Sababu moja, wewe ni rafiki yangu, lakini pili, kwa sababu sote ni wazazi vijana, wote tuna watoto wadogo. Mimi na watoto wadogo na wewe una watoto wadogo, na hawa watoto miaka 6, 7, 8, kwa sisi wazazi wachanga wanatupa sababu ya kuamka kila siku na sababu ya kufanya kila kitu. Na wanapoondoka katika kipindi hiki wakiwa wadogo, na sisi tunajitahidi kuwakuza na kuwalea, inauma sana. Kwa hiyo ndugu yangu, pole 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 sana. Na tumekuja hapa kushika mkono na kujumuika na wewe. Na kama alivyosema mhubiri aliyepita, mwinjilisti Aggrey Mwanri, basi Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Sasa ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ilipangwa kitambo kidogo, na labda niseme tu, sisi tunafanya kazi na Makamu wa Rais, anapenda sana wajukuu sana, na wajukuu, na kila akiona watoto wanaolingana na wajukuu basi moyo wake unayeyuka kabisa. Na alituambia na alisema pale mkutanoni leo kwamba alishakuwa ameshampoint marehemu Zul kwamba ndo mume sasa, ameshachagua mume na mjukuu wake. Na ziara hii ambayo imetuleta leo Nzega ilipangwa kitambo, na msiba umetokea jana. Mwenyezi Mungu alipanga kwamba makamu wa rais aje amzike mume wake leo, ratiba ilivyokuwa. Alichobadilisha kwa maelekezo yake ni kidogo tu, kwamba sasa hivi tulipaswa kuwa Igalula, lakini ratiba ikabadilishwa tuwe hapa ili ashiriki mazishi haya. Lakini ameumia sana na anatoa pole sana kwa Dr. Kigwangalla, familia na mama, na Mwenyezi Mungu amefanya kazi yake, na maneno mengi ya kusema hayapo.
Haya mambo ya madini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko pamoja na nyinyi sana. Yaani wala msiwe na hofu, na tumewasikia Barrick wameongea kule watatoa milioni 300 na nini. Sisi tunaisubiri. Wasipotoa dhahabu yetu hawaendi nayo airport. Sisi watu wa Nzega tunajua madhara ya uwekezaji, na kwa kuwa Doto yupo hapa, waziri wa madini, kuna leseni za mtu anaitwa Mwabangu Mining, kuna leseni za mtu anaitwa Resolute. Huyu Resolute aliondoka na bilioni 10 yetu watu wa wilaya ya Nzega, na Kigwangalla aliwekwaga ndani kwa sababu ya hiyo bilioni 10, na wakapigwa mawe, wakapigwa mabomu, wamehangaika nayo sana. Kuna leseni zake zifutwe. Nitaka niombe serikali, na mimi nitumie nafasi hii kuendelea kuomba Mwanri aendelee kubaki mkoa wa Tabora. Mwanri aendelee kubaki mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mambo mengine, hii falsafa yake ya kusukuma, anasukuma mambo mengi kweli, na kuna mengine tunavutana naye sisi wawakilishi wa wananchi, na nataka nitumie nafasi hii kumuomba kale ka deadline alikotoa ka vitambulisho kule kwa wananchi ka tarehe 1, vile vitambulisho vya 20,000 20,000, nitaka niombe serikali, kwa kuwa hawa na ni ahadi yetu kusaidia watu wetu wa chini, Inawezekana mtu hana 20,000 ya kuilipa kwa mara moja. Tuangalie utaratibu ambao tutaweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuendesha ili watu waweze kulipa kwa installment ndogo ndogo ili kuondoa kero hii kwa watu wetu. Dhamira ya Rais na serikali na ahadi ambayo wewe na Mheshimiwa Rais mliitoa mwaka 2015 ni kusaidia watu wanyonge, na mnaifanya kweli kweli, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo jingine ambalo nataka nikueleze, mwaka 2015 tuliahidi ujenzi wa high school, lakini tuliahidi kuondoa matatizo ya madarasa. Katika mji wa Nzega sasa tuna shule ya kidato cha 5 na 6. Tunaishukuru serikali. Tulianza sisi wananzengo ujenzi wa madarasa mawili, na mimi mbunge nikachangia, tukajenga bweni, tukaiomba serikali ikatupatia milioni 259. Naishukuru serikali, shule ile sasa hivi imeanza. Nachotaka nikuombe, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, ndugu yangu naibu waziri. Sekondari yetu ya Bulunde form 5 na 6 wanafunzi wameshafika, mchakato wa usajili unaendelea. Kwa hiyo kule wizarani waweze kusukuma. Kuna mapungufu machache Mheshimiwa Makamu wa Rais. Pungufu la kwanza iliyoko katika ile sekondari ni bwalo. Tunaomba fedha kwa ajili ya bwalo. Tukipata milioni 150 sekondari ile inakuwa imekamilika kabisa, na sasa watoto wako shuleni. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulianza ujenzi wa shule ya watoto wa kike huku kwetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyofahamu, binti na Mungu katujalia huku Nyamwezini mabinti wazuri ni wengi. Kwa hiyo watoto wa kike mara nyingi kwenye enrollment wakati wanaingia darasa la kwanza mpaka form 1, form 2, form 3, wengine wanaishia njiani. Kwa hiyo tuliamua sisi halmashauri ya mji kuanzisha shule ya wasichana katika jimbo la Nzega. Tumejenga shule ya wasichana, tulianza wananzengo wenyewe kwa kujenga, tukaiomba serikali imetupatia fedha. Sasa hivi shule ile imekamilika na tunaitumia kwa ajili ya crash program ya miezi mitatu. Baada ya idadi ya wanafunzi waliomaliza darasa la 7 kuwa wengi, tumeamua kuifungua kwa dharura. Lakini shule ile ina upungufu wa mambo machache. Moja, tunaomba fedha kwa ajili ya nyumba ya matron.
Kwa habari na matukio makubwa kama haya, endelea kukaa karibu na Uhondo TV kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata kila zinapokufikia.